Kulala naye aje? Si ni nyumba tunaishi hapa pamoja. Na ni kazi anatafutiwa, ni nini?
Na si sasa mliongea naye hadi niliona text ukisema ati sijui namtafutia job, sijui akupe nini.
Wewe hutaki sister yako aingie kazi?
Sijui. Hata kama nataka ingie kazi, kwani ni lazima mlale naye?
Yeye amekwambia tumelala naye. Si mimi nimetoa pesa zangu broker. Nimetoa pesa ndiye aingie kazi. Kulala naye hiyo ni maneno gani tena?
Na si mimi niliona message. Ama sikuona message. Hata ni venye tu sina sahi simu. Hata kuja tu tutaconfirm hii kitu yote.
We. Hii maneno mimi siwezi ongelea sahi. Kama tuko naye peke, huyo sister yake akikuwa hapa ndio tutasikizana. Umesikia? Kama nataka hii mambo ikuwe ni mambo ya kamera, ungeniambia mapema ndio tumuita kuwe hapa, sawa?
Gia wakuje.
Ah. Mi basi hiyo mambo ya kamera hatutaelewana.
Hakuna, hii kitu ni lazima tujue. Wewe si utuambie ukweli, ni mbona unashinda ukikata ukikata?
Wewe ulikuwa si ulikuwa nyumbani wewe?
Eh, najua nilikuwa nyumbani.
Kwa ulikuwa nyumbani, saa hiyo yenyewe mbona hajaleta jana? Ama umepata mtu mwingine anataka kwenda kwake ndio analeta maneno mingi hapa.
Mimi sijui, usiniulize maswali kama hizo na si wewe ndio unajua ama unataka Jane akuwe wa pili? Useme tu mapema sababu mimi siwezi kaa na wewe.
Kwa pili shemeji yangu ampeleka wapi? Huyu tuko naye na mtoto. Umesikia? Ongea kama mtu mwenyewe hayuko hapa. Hiyo labda ni deal yenu bro. Wewe unajua huyu msichana, unamjua?
Mimi simjui, nimemjulia tu vile ile siku ya kwanza.
Na mbona shinda ukimfuata fuata ama anakulipa?
Hapana, hanilipi.
Na kaa kulipi simtembee. Mimi hakuna kitu naweza ambia mbele ya kamera. Wacha huyo msichana mwenyewe akuje kama unataka sana kujua story yetu, wacha huyo msichana akuje hapa.
Na kwani namba si ilikuwa the same?
Kwa hivyo tuseme Janet alikuwa anatudanganya.
Seriously, na sister yangu.
Bro, ni nini tunashindia swali moja?
Hakuna, na sister yangu kwanza sister yangu. Si hata afadhali ungekuwa na beshte yangu, sister yangu.
Tunashindia swali moja sasa. Wewe umeona tukilala naye?
Hai. Hata kama sijaona nimeona message.
Tokeni, hakuna kitu tunaweza ambiana hapa sasa hivi.
Haiko kwa ubaya bro.
Si kwa ubaya, msiingilie story zetu, wewe wazindikishe.
Welcome guys, tuko hapa kwa Hannah. Imekuwa long sana since tukuwe na yeye pamoja. Last time tulichapa interview na yeye plus siz yake. Na sasa leo nimeamua tu nikuje kwake kujua vile wanaendelea. Na tumempata hapa kwake na tungependa kujua vile saizi yaendelea, kama maybe things zimerudi sawa. Na hata hapa sisikia hata Janet akiongea kwa hii nyumba yake. Hannah, kwa aje lakini?
Niko poa.
Uko fiti? Maisha inapeleka fine. Ama bado ni kugumu?
Bado ni kugumu. Ile story ya nini yenye tulikuwa tunafanya last time. Penye niliwaambia ati nilimuuliza alikataa hadi wa leo bado hajaitikia.
Hajaitikia? Ai, si niliacha last time ukisema okay. Last time si niliacha nikakwambia kama kesi ikizidi uende kwa madhe. Sasa tuliona
Sikuenda.
uende. Na usingetengeneza basi wewe na Janet na bwanako.
Sikuweza kuenda. He, Janet ni mgumu. Huyo msichana wa kwanza wakiwa na Hazia, hawa watu ni wagumu sana.
Kwa nini? Kwani hawataki kumeet ama nini?
Kila unapata like nikiambia Janet akuje tuongee, alikuwa anakataa. Mara sijui ako na shughuli gani huyu na yeye pia. So kila mtu ako kivyake. Although kama hata Janet aliitikia, Hazia anakataa. So hataki story, hataki kuhusiana na hiyo story nini tena.
Okay. Na ulishamrudishia simu, si ndio?
Simu nilimpea.
Ama bado uko na simu yake?
Simu nilimpea.
Ulimpea Janet hiyo siku. Na yeye ako wapi hiyo Janet?
Janet hayuko, alitoka.
So sasa aishi na wewe. Na bwanako fomu yake ni gani sasa? Juu
Hatakangi hizo story at all, at all, at all, at all.
tumekuja hapa na tutoa tu huku nje.
Hataki hizo story at all. At all. But mimi nataka kujua. Nataka yeye mwenyewe aniconfirmie, aniambie ni ukweli ama ni uongo.
Unajua kwa hii ndoa yenu mimi nashangaa mbona bwanako asiweze kuelewa, akae chini na wewe, aite Janet mmalizane na hiyo story na ishe.
Si ndio nakwambia alikata hiyo story kabisa, yani hataki turudia, anasema hiyo ni past.
Kama
Hata sijui niwaambie aje. Anaikataa kabisa, totally anaikataa. Sasa hadi venye nimewaita, maybe mkiongea naye atasema sijui.
nikiongea naye kwani ako
Eh, ako. Ako karibu.
ndani?
Ako karibu.
Kwa hivyo tunaweza ongea naye ama kutakuwa na shida maybe ulisema ni msee hapendi mchezo.
Hapo sasa si nyinyi ndio mtajua venye mtapambana na yeye, 'cause kama sijui sasa venye mtaezana na yeye, 'cause mi nilishindwa. Totally nilishindwa.
Haya, si basi tu ni tufanye mambo, mimi nataka tu niongee naye kama yeye ako jua, mimi nilikuwa nimekuja kujua kama vile unaendelea. Hata kama mzee yako, mimi naomba tuongee naye kama hizi leta Janet hapa hivi tumalize hii issue, ama maybe mzazi wako pia akue. Naomba niongee naye kama uko hapa, atuambie kama ni ukweli. Hiyo ukweli tu ndio tunataka kujua. Ha? Iko sawa? Sasa nani atamwambia akuje? Ndio kumuita.
Ama ni mkola, ako karibu.
Ah.
Oh.
Sasa fanya hivyo, usifanye mambo basi.
Hello. Ebu come kiasi kwa hao. Sawa.
Hakwenda mbali, hakwenda job leo.
Ako karibu. Anaendanga tu kujibangaiza hapo tu nje.
Oh. So guys, wacha tungoje afike. Fika, we will be back. Ako chini huko.
Eh, kitu kama 30 to 40 minutes hapo.
So tuta nini? Tutaleta tutakata kwanza kidogo. Yes, tumerudi tena. Wacha tungoje sasa mzee wa Hannah for the first time. Tunaweza tutaka kumuona, hatujui kama tutafungiwa hapa ndani tupigwe. Lakini yeye tumezoea. Ndio.
Ulikuwa unasemaje? Kuli imeiva ama? Anaje bro?
Poa sana bro.
Eh.
Yeah, uko fiti.
Mimi ni nani?
Hawa ni wale wenye nilikuwa nakwambia nimewaita ndio tusolve kitu.
To solve nini?
Si story yenye nilikuwa nakwambia.
Story yote si tulimaliza kwa nyumba.
Mi nataka tu kujua ukweli.
Ukweli na kamera ni ya nini? Eh? Bro, ni nini kamera huku kwangu?
Tulikuwa tuna okay, mimi ndo chanzo ya kila kitu hapa bro. Mimi ndo yule kijana mwenye alipata kama sister yake huyo kuna vile alikuwa anafanya.
Bro, ongea, ni nini unaongea ni we?
Okay, mimi naitwa Raphael.
Eh.
Yeah, tunafanya kitu inaitwa loyaltytest.
Eh.
So tulipata mama na siz mahali kwa barabara, tukajaribu kwa sanitize but tulipata sister yake akicheat na bwanake. Sasa ndio tunakuona hapa for the first time.
Wewe kwani mnatembea kwa njia mkipeana simu ama ni nini?
Hakuna, si, tulipatana tu nao akaanza kutuuliza maswali na hapo sasa ndio nilijulia mnaanza sijui mlikuwa mnafanya nini na sister yangu.
Bro, ulianza kuwauliza maswali, unapata watu kwa njia unaanza kuwauliza maswali ya nini?
Si ati hiyo ndio kazi tunafanya bro. Sasa sisi bahati mbaya tukapata sister yake analala na yeye. Anaona, na kuna chats tulipata kwa hiyo tulipata kama sister yake huyo mnalala na yeye.
Tia tulipata nini?
Tuliona hadi chats na by the way hadi niliconfirm na nilikwambia.
Yeah. Sasa anasema alikwambia na wewe ulikataa kuelewa.
We. Hii mambo yote, hii mi sitaki mambo ya simu na kamera hapa. Sawa. Wewe kwa hata tumalize hii maneno tukiwa peke yetu ni sawa, lakini ukianza kuleta watu wa simu ni nini hasa wewe? Mbona uelewi?
Mi nataka tu kujua ukweli, so useme kama ni ukweli, kama ni uongo tujulie kwa kamera.
Ukweli gani? Ukweli gani?
Bro, kwa nini okay, hukulala na sister yake?
Ile one week akaenda sijui ushago.
Kulala naye aje? Si ni nyumba tunaishi hapa pamoja. Na ni kazi anatafutiwa, ni nini?
Na si sasa mliongea naye hadi niliona text ukisema ati sijui namtafutia job, sijui akupe nini.
Wewe hutaki sister yako aingie kazi?
Sijui. Hata kama nataka ingie kazi, kwani ni lazima mlale naye?
Yeye amekwambia tumelala naye. Si mimi nimetoa pesa zangu broker. Nimetoa pesa ndiye aingie kazi. Kulala naye hiyo ni maneno gani tena?
Na si mimi niliona message. Ama sikuona message. Hata ni venye tu sina sahi simu. Hata kuja tu tutaconfirm hii kitu yote.
We, hii maneno mimi siwezi ongelea sahi. Kama tuko naye peke, huyo sister yake akikuwa hapa ndio tutasikizana. Umesikia? Kama nataka hii mambo ikuwe ni mambo ya kamera, ungeniambia mapema ndio tumuita kuwe hapa, sawa? Mimi siwezi ongelea mtu hayuko hapa saa hizi.
Lakini bro, si alikuwa anasema sijui kuna wakati sister yake alikuwa anaishi hapa chini kwa rafiki yake na alijaribu kumuita sister yake pia akakataa na wewe pia ukakataa hiyo story.
Hiyo maneno jua akikuja hapa tunashinda tuki ni kelele, unajua? Hii nyumba mimi sipendi kelele. Kama unajua tuko na mtoto.
Sema tu kama ni makosa mmefanya, si kubali tu makosa mmefanya.
Kama unajua tuko na mtoto mbona mlete? Unajua issue kama hizi zinaharibu familia. Hiyo simu yenyewe wewe uko nayo? Hiyo simu nini unionyeshe pia mimi.
Si huyu ndiye alibaki na hiyo simu na alikuwa anakuonyesha hizo chats.
Iko wapi? Ni simu iko wapi?
Uko na Jane.
Na si ungekuja nayo simu ndio mnionyeshe. Wewe unajuaje kama labda hata amegezi vitu mnataka maneno mingi?
Uko sure hata nikichukua simu yako saizi hakuna conversation yako na huyo msichana.
Simu yangu ndio hii, lakini simu yangu iguzwangi. Nyi kuja nayo simu mnionyesha kitu mlikuwa mnasema.
Sasa unaona?
Kitu mlikuwa mmeona, umeona?
Kwani wewe kumuonyesha simu?
Sikumuonesha lakini nilimuonesha the first day venye Jane alikuwa hapa.
Amenionyesha nini?
But bado alikana. Alikana.
Sasa
Sasa Jane akikuja maybe ndio sasa maybe ataitikia sababu mimi nimechoka.
Mimi ndaongea kama wewe msichana mwenyewe akuwa hapa, mpigie hata Jane kako karibu akuja hapa na simu yake. Unaona?
lakini bro si alikuwa anasema ile kuna siku nyingine hapa hivi Janet alikuwa hapa.
Jane aliitikia.
Alitikia kwamba mmelala pamoja. Na aka confess kwa sister yake haitarudia tena.
Hiyo maneno yote mmeongea kama mimi si yuko, umesikia? Kitu najaribu kuambia ni hii kitu tunafaa tuongee tukiwa wote hapa. Ndio mnionyeshe hizo evidence, hizo simu zote kitu mnasema. Juu mimi shughuli yangu ni kazi.
Unakataa sababu hii kitu unajua ni ukweli.
Wewe ni nini wewe hauelewi? Ni nini ni ya ukweli? Si ni mimi nasema hapa naongea ama? Bro wewe uelewi?
Sasa mimi siwezi elewa juu mimi siishi na nyinyi. Siwezi jua shida yenye mnapitia hapa kwa hii nyumba.
Kama uishi na sisi, acha tu solve shida zetu tukiwa watu wawili. Umesikia? Wewe unajua vile tumepatana naye?
Siwezi jua.
Kama huwezi jua mbona unaingilia mambo yetu? Ama ni wewe umewapigia simu akuje unanionyesha?
Mimi
Ni mimi nimewapigia wakuje.
Mi basi hiyo mambo ya kamera hatutaelewana.
Hakuna hii kitu ni lazima tujue. Wewe si utuambie ukweli, ni mbona unashinda ukikataa ukikataa?
Wewe ulikuwa si ulikuwa nyumbani wewe?
Najua nilikuwa nyumbani.
Kwa ulikuwa nyumbani, saa hiyo yenyewe mbona hajaleta jana? Ama umepata mtu mwingine anataka kwenda kwake ndio analeta maneno mingi hapa.
Mimi sijui, usiniulize maswali kama hizo na si wewe ndio unajua ama unataka Jane akuwe wa pili? Useme tu mapema sababu mimi siwezi kaa na wewe.
Kwa pili shemeji yangu ampeleka wapi? Huyu tuko naye na mtoto. Umesikia? Tuko naye na mtoto.
tunajua kuna yeye na mtoto, lakini sasa mbona ulale na sister yake?
Mi hautashinda ukiniuliza maswali, umesikia? Baada ya kujua utasolve nini? Ama utampatia kazi?
Hii kitu tukijua alafu sababu venye hapo unajifanya venye hujui.
Kujua nini? Kujua nini? Kujua nini?
Ikiwa ni ukweli.
Kwa ni ukweli.
Wewe hutaki sister, hakuna ukweli kwa hapa.
Ni ukweli. Ni ukweli na mimi niliiona.
Hakuna mambo na ikuwe ni ukweli. Wewe acha akuje tu solve kila kitu ndio tujue. Mimi sitaongea kama mtu mwenyewe hayuko hapa. Hiyo labda ni deal yenu bro. Wewe unajua huyu msichana, unamjua?
Mimi simjui, nimemjulia tu vile ile siku ya kwanza.
Na mbona shinda ukimfuata fuata ama anakulipa?
Hapana, hanilipi.
Na kama kulipi simtembee. Mimi hakuna kitu naweza ambia mbele ya kamera. Wacha huyo msichana mwenyewe akuje kama uko, kama unataka sana kujua story yetu, wacha huyo msichana akuje hapa.
Na kwani namba si ilikuwa the same? Ama mimi sijui namba yako.
Namba gani? Namba gani? Siku hizi namba zinaseviwa na namba ndio ujue ni ya mtu mwingine.
Namba zinafanana lakini digit kuna digit zenye hazitafanana.
Wewe fanya hivi.
Na kwanza alikuwa amesave ni wewe.
Si wewe ni mtu mkubwa? Wewe nyamaza usiniongee na huyu mwenye mmemleta. Unataka tu solve hii issue, wewe msichana mwenyewe akuje hapa. Na kuja nayo simu mnashinda mkiniambia sijui mmeona message. Unasikia?
Sasa unajua hata labda utampigia simu umwambie afute.
Nimpigie, avute aje na wameongea na huyo? Nitampigiaje avute?
Si uko na namba yake hapo already.
Na si uko na namba yake na yako na simu.
Hata labda mmechat na yeye. Nipe simu yako tuangalie.
Bro, simu yangu, hii ni simu yangu ya kazi.
Ama tumpigie na simu yako basi.
Hii ni simu yangu ya kazi. Hii simu ni ya kazi. Umesikia?
Ama
Ndajuaje kama nataka kwa channel yangu ya YouTube?
siwezi ka.
Wewe acha yako kuja nayo simu unasema uliona ndio tuangalie. Na hii maneno yote mimi sitaki. Hiyo maneno yote.
Sitaongea kitu ingine kama msichana yuko hapa. Hope unanielewa. Na hivyo mshike tu njia. Hii mambo ya kamera sitaki hapa na ikuwe mara ya mwisho, umesikia? Hawa watu wako utaenda kuongea nao huko chini.
Hii kitu ni lazima tu solve. Ni lazima tu solve.
Mimi nakwambia ikuwe mara ya mwisho.
Jane atakuja tu na tutajua tu ukweli. We endelea tu na kukataa kabisa. We kataa.
Bro, hii maneno tumemaliza. Hivyo hivyo.
Hakuna kumaliza yenye tumemaliza.
Wewe nimekwambia.
Sasa umesema mpaka Janet akuje.
Kuje nao msichana na kuje nao simu mnasema mliona chat.
Sasa unajua
Mi evidence niko nao ni kazi namtafutia.
sasa
Nimetuma hadi pesa, nimemwambia nimetuma pesa ndio apate kazi.
basi tuonyeshe hizo ma transaction za pesa basi.
Pesa inawekwa kwa bank.
Na sasa okay, hata haina haja tutaangalia simu juu tayari atakuwa ashafuta hizo chats. Wacha tumlete Janet hapa utuambie ukweli.
We kuja na yeye, haina shida. Kuja na yeye aniambie hiyo issue venye iko.
Na sawa. Kwa hivyo tuseme Janet alikuwa anatudanganya.
Seriously, na sister yangu.
Bro, ni nini tunashindia swali moja?
Hakuna na sister yangu kwanza sister yangu. Si hata afadhali ungekuwa na beshte yangu, sister yangu.
Tunashindia swali moja sasa. Wewe umeona tukilala naye?
Hai. Hata kama sijaona nimeona message.
Wajua labda wewe sister yake amfurahi. Ni nini sasa mnakuja kuniambia hapa kama yuko? Wewe kuja na yeye. Hiyo ndio maneno mimi nataka hapa. Alafu tena mimi si yuko ready kuongea kwa kamera. Fanya hivi. Kama ndio tunatembea nao kuniletea shida mtoke. Umesikia bro?
Tuko tu hapa kusolve. Hatujakuja na ubaya. Hatujakuja na ubaya bro.
Hii maneno hatuwezi solve hapa kwa kamera. Nyi mtoke. Wewe kata hiyo kamera.
Hatujakuja na ubaya.
Ongea na watu wako, ambia watoke hapo. Umesikia? Wewe kata kata. Kata hiyo. Wewe cheki, utokeni. Hakuna kitu tunaweza ambiana hapa sasa hivi.
Haiko kwa ubaya bro.
Si kwa ubaya, msiingilie story zetu, wewe wazindikishe. Wazindikishe watoke venye wamekuja. Sikia. Wewe kata kamera bro.